Diamond mpaka sasa hivi mzee wa kuingia kama mfungwa, unampa namba ngapi kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania? Mzee wa kuingia kama mfungwa, mzee wa kuingia na minyororo, namba ngapi unampa kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania?
Sasa hivi namba 3. Wa kwanza Harmonize, wa pili Alikiba, wa tatu yeye.
Eh?
Namba 3.
We.
3. Wa kwanza Harmonize ambaye yuko na mama kwenye ziara zake. Wa pili yao, wa tatu yeye. Sasa hivi.
Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
E bwana, mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao Chibu huyo, Chibu Chibu de Chibu Denga, mtoto wa mama Dangote huyo, kwa mara ya kwanza amevunja rekodi, ameingia kama mfungwa, ameingia ndani ya gereza kwenye tamasha la Wasafi Festival ambalo lilifanyika pale Songea. Sasa nikaona nimtafute hapa meneja Dingano, ameonaje mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao kuingia kwenye tamasha hilo ama kuingia jukwani akiwa kama mfungwa ndani ya kijumba ama ndani ya gereza. Kwa hiyo meneja Dingano anakwenda kuchambua ama kutoa maoni baada ya Diamond Platnumz Simba baba lao kuingia kwenye jukwaa kama mfungwa wa gerezani. Kwa hiyo twende hapo mtazamaji, tukasikie maneno ama madini kutoka kwa meneja Dingano. Twenzetu hapo, karibu.
Kafanya vizuri. Amefanya kitu ambacho kidogo nimeelewa. Lakini mambo yale ya nini yale ya mwanzo yale
Mafuvu yale.
Hii nimemuelewa. Hizi ndio idea ambazo sisi tunazipenda. Sawa? Unaleta vitu ambavyo vipo kiuasilia. Watu wapo magerezani, wafungwa tunaona na picha. Yaani vitu ambavyo vipo. Au sio bana? Lakini vile vitu ambavyo tuletea mara ya kwanza I don't care. No, no, no. Ila kwa hicho alichokifanya, thank you. Amechukua pointi 2 baada ya 3. Nimempa pointi 2.
Umempa pointi 2 kwa ubunifu huu wa Diamond kuingia kama mfungwa kwenye tamasha lake.
Kuna unyama kaufanya mle ndani. Nimemuelewa. Ile style ile idea ya kifungo fungo ile nimemuelewa. Sababu ndio maisha ambayo asili ambayo tunaishi. Sijui umeelewa sijui vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimemuelewa na nimependa. Ila amechukua pointi 2. Safi sana. Hii imeenda.
Ati?
Na hii imeenda.
Hii imeenda. Kama wanavyosema wao kwamba Wasafi nini festival imeenda.
Hii imeenda.
Hii nadhani ni kwa mara ya kwanza kabisa meneja Dingano umefungua moyo wako na kumpa maua yake Diamond Platnumz.
Nimeshakwambia akifanya kitu kizuri nitampa pointi 3, pointi 2. Nimeshakwambia amechukua pointi 2. Kafanya vizuri. Yeah, hii imeenda.
Ni hapo mashabiki wa Diamond leo watafurahia kweli kweli kukuona meneja Dingano ukimpongeza, ukimpa maua yake Diamond Platnumz.
Mimi siongei kwa sababu ya kumpa faida mtu. Mimi naongea kwa sababu ya point ya msingi au naongea kwa sababu ya kunyoosha. Kwa hiyo anayeelewa ataelewa, asiyoelewa I don't care. Kwa hiyo siongei kwa sababu ya kumfurahisha mtu. Na siwezi kuongea kitu eti siwezi kuongea kitu kwa sababu mtu fulani ataongea, no, no, no. Iko kitu hakipo. Sawa babu.
Kwa hiyo Diamond sasa ameanza kuamka. Kwenye ubunifu.
Yeah, amemwagiwa maji baridi. Kashaamka vizuri. Kwenye ubunifu nimemuelewa. Sasa atakuwa amke na kwenye kuimba arts.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo aamke kwenye kuimba na kwenye ubunifu kama hivi.
Aamke kwenye peni na karatasi na ubunifu kama hivi. Nimeona kama anakuja kuja hivi.
Anafanyaje?
Kama anakuja hivi. Sasa Makonda akiona vitu kama hivi, unajua Makonda. Ndio tatizo. Kuna yani tatizo kuna huyu. Huyu naye ndo apingwe huyu.
Konde boy.
Jishushi huyo. Chafu kubwa hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi Mwambino fresh. Show ya Songea. Nimeona imeenda sawa. Idea yake mzuri, nimependa alivyoingia. Vile vile wanasongea wameitika. Unajua zile ya show imeenda viral. Kwa kifupi nimependa alichokifanya, ubunifu hadi wasanii. Bado Whozu wanaendelea kufanya vizuri kila siku. Kila siku nitaendelea kuambia bado Whozu wanaendelea kufanya vizuri. Nimeona Whozu kafanya vizuri sana. Nani Mr Blue kama kawaida yake.
Kabisa.
Stage ndio kama nyumbani kwake. Yaani umwambie kitu yani. Mike anashika hivi, anashika hivi, anashika hivi. Safi sana. Mwambino amekuja kufunga show good sana, nimependa idea yake ya kifungwa fungwa kama yuko gerezani. Thank you very much, nimependa. Yaani iko sawa yani. Yeah, vitu kama hivyo.
Zuchu vipi? Mtoto wa Mama Dia Kopa.
Huyo sasa amepigwa makopo huyo. Zuchu sikapigwa makopo.
Sasa mzuri kaipangua kama Mwakinyo. Nitamwambia Mwakinyo mpeleke dojo huyo. Kaipangua vizuri, nitamwambia champion, chukua mwenetu kwenye pambano letu linalokuja hili, mweke ulingoni. Kuna chupa moja kubwa sana lita 1.5 ilirushwa afu na maji ile. Zuchu kaipangua ile. Sasa kwa nini unarushiwa mavyupa?
Zuchu amerushiwa chupa ya maji.
Sasa jeuri Akaipangua.
Akaipangua.
Na ana bahati ile chupa ingefika ile, angefurahi na show yake. Haya, inafika kipindi kuna show na vigwa vyupa. Sijawahi kuona hiyo.
Labda inaashiria nini mwanamuziki ama msanii kupigwa chupa jukwani ama kurushiwa chupa jukwani?
Hawakupendi. Ukiona msanii unapigwa chupa hawakupendi. Hawakufagilii. Hata Mtwara nimeona Zuchu hawakumpenda. Umeona vile anapiga piga watu mic. Au sababu unajua ukishaona mashabiki wanavyokuja kwako kukulaki, si ndio bana? Wanakuja na vibe sio la ugomvi. Umeelewa sijui? Yaani wanakuja kuwa na furaha na wewe yani. Wanakushika wakuvutia wakufanya nini? Unajua yani mpaka mwenyewe unaimba nao na mikono nini fresh. Unajua zile. Sasa Zuchu ampendi ninachokiona mimi kwa Mtwara, Songea nacho nimeona hicho kitu. Sasa Songea mpaka unapigwa makopo ndugu yangu, aibu ile. Makopo anapigwa chizi bwana. Ile ni aibu kabisa. Atakuwa Mwambino akae na mpenzi wake amuelekeze bwana, hapa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Aache maneno mengi mtandaoni. Mashabiki wale wale wanaoendea kule ndio wale ambao wanaona kwenye simu. Wanaowatukana wale ndio ambao wanajaa kwenye show zao. Kwa hiyo watakuwa balance maneno yao. Sawa bana. Sio unavokaa kwenye media unatukana. Kesho na kesho kutwa na show zako na wataka wale waliowatukana. Haiko kitu hakipo. Ndio maana ulivyoona hata Mwambino alivyokuwa pale Mtwara alipoponza fala di umeme ukazimika. Wewe uliko juu. Umemtukana mtoto wao pale. Kilichomponza swala manake si ndio yule. Kwa hiyo umemtukana mtoto wao wakazima d d d show ikambumlia huko. Umeelewa sijui? Kwa hiyo lazima uwe na adabu, balance maneno. Unachokiongea kwenye media da watu wanakisikiliza kule. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa ukienda kule unawataka wale waliowatukana. Sasa wale nao wanakuja kupiga makopo kama vile. Sasa msanii kama Zuchu unapigwa makopo kweli? Si aibu hii? Zuchu unapigwa makopo? Ah, sio kweli.
Kwa hiyo ni aibu hii.
Wapeleke wasanii wengine wa kike wapate kidogo mchanganyo. Umeelewa sijui? Kama watu kama na nimempenda Zuchu. Ah, Zuchu nimekuelewa ulivyoipangua ile chupa. Maana ningekupata dadangu, mambo ingekuwa mengi. Na waandishi mchwana ninavyojua mimi.
Inasa hii.
Wewe subiri tu kwanza, wewe subiri tu ile. Watu wanaitengeneza ile. Utaona kitu. Unajua ile kuna wale kuna wazee wa kuchezea PC wale. Wanakurudisha kama mbili mbili mtu ana punch hivi. Wewe utaona tu, lakini mwisho wa siku nimependa show ya Mtwara kilichofanyika. Nimependa Mwambino alichokifanya, nimependa Whozu alichokifanya, nimependa Mr Blue alichokifanya, lakini mwisho wa siku dada yetu naye ajifunze maneno ya kuongea mtandaoni, aache kupigwa makopo kama kuku.
Pia mzee Bwax vipi? Mzee wa mtoto wa nje ya ndoa.
Mimi unajua hao sitaki kuongelea sana kwa sababu gani? Hao ndio wenye show zao. Hao ndio wenye vibe lao hao. Hao wakiingia paku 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 pale pote panakuwa na vumbi huyu.
Labda kwa hapa alipofikia Diamond, mwakani unamuona wapi Diamond kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, mzee wa kuingia kama mfungwa gerezani?
Mimi sio Sheikh Yahya kwa kumtabiria mtu maisha ya kesho.
Wewe sio shehe.
Ila ninachokiona muziki wake kwa huu mwaka umeenda, lakini sio yule tunayemjua sisi. Kwa anaweza akajipanga vizuri au anaweza akapepea zaidi. Hayo yote yanaweza katokea.
Kwa hiyo mwakani anaweza kapepea kwenye muziki.
Anaweza akajipanga vizuri na kila mmoja na silaha zake. Kwa sababu kila mwaka unavyoanza kila mmoja anaanza na nguvu mpya. Kwa hiyo inawezekana akasoma mbinu huyu tunamjua sisi.
Mwakani.
Awezekana akawa tunamjua mbinu yule alichoma voko chaka tuchaka. Yote ya kawaida kwa sababu Allah ndo anapanga. Sasa mimi sio mtu wa kumtabiria mtu.
Kwa hiyo Platnumz mwakani anaweza kawa labda msanii wa chaka tuchaka.
Kawaida tu. Kwani yote anapanga Allah? Aliyekupa pesa amenipa mimi. Rich Mavoko si yule hapa anapiga chaka tuchaka. Kawaida tu. Mr Nice yuko wapi? Dubai yuko wapi? Ni vitu vya kawaida kwenye muziki. Nani yuko wapi? Alakeli.
Alakeli.
Si yuko ndani kwa sababu kujigijigi watu wadogo. Kwa ni maisha tu. Kwa sababu hatujui la kesho. Ndio maana nimekuambia siwezi kumtabiria mtu kesho yake anaweza kafanya kitu gani. Sawa, lakini kuna watu ambao wameisha maisha, kwa hiyo sisi tunajifunza kutoka kwao kwamba ukipata usikichezee.
Ukipata usikichezee.
Na Mwambino mimi namkubali kwa hilo. Ni mtu ambaye anapambana sana, ni mtu ambaye anaogopa kushuka kadri siku zinavyoenda. Yeah. Kwa hiyo tufikirie tu vitu vingine, tufikirie muziki mzuri. Na tumombe mazuri, muziki mzuri na 2000 na kadhaa uwe mzuri, na kina Harmonize na wasanii wengine wote waendelee kutoa muziki mzuri, uwe muziki mzuri zaidi ya huu mwaka. Lakini kwenye huu mwaka wanafanya vizuri tunawajua. Waliofeli tunawajua. Sasa waliofeli nao msimu ujao nao watafaulu au watafeli zaidi, au na hao waliofaulu msimu huu msimu ujao wanaweza wakafeli au wakafaulu zaidi. Kwa hiyo itaweza kutokea.
Kwa Unataka kuniambia kwamba, hebu niambie kwanza, ngoja kwanza. Diamond mpaka sasa hivi mzee wa kuingia kama mfungwa unampa namba ngapi kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania? Mzee wa kuingia kama mfungwa, mzee wa kuingia na minyororo, namba ngapi unampa kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania?
Sasa hivi namba 3. Wa kwanza Harmonize, wa pili Alikiba, wa tatu yeye.
Eh?
Namba 3.
We.
3. Wa kwanza Harmonize ambaye yuko na mama kwenye ziara zake. Wa pili yao, wa tatu yeye. Sasa hivi.
Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.